Taifa lisilo na visa ifikapo mwanzoni mwa mwezi Januari mwakani. Akizungumza wakati wa sherehe za maadhimisho ya Jamhuri Day, Rais William Ruto amesema haitakuwa lazima kwa mgeni yoyote kutoka kote duniani kutuma ombi la visa ili kuruhusiwa kuingia nchini. Kwa mujibu wa Rais Ruto ni kwamba serikali imebuni mfumo mpya wa kidijitali ili kutekeleza sera hiyo mpya. Mike Kaguongo na taarifa zaidi.
Kulingana na Rais William Ruto, visa haitahitajika tena kwa wageni kutoka kote ulimwenguni wanaopanga kuzuru Kenya kuanzia Januari mwaka wa 2024. Akizungumza katika sherehe za 60 za Jamhuri katika bustani ya Uhuru hapa jijini Nairobi, Rais Ruto amesema kuwa maendeleo ya kijamii na kiuchumi nchini yatachochewa na utandawazi na ufunguaji mipaka, akisisitiza umuhimu wa kusitisha matakwa hayo.
It shall no longer be necessary for any person from any corner of the globe to carry the burden of applying for a visa to come to Kenya.
Ili kutekeleza sera hii mpya, jukwaa la kielektroniki limebuniwa ambalo litahakikisha kwamba kila mgeni nchini Kenya atatambuliwa kabla ya wakati. Rais amesema kuwa wageni wanaopanga kuzuru nchini watapokea idhini ya kusafiri ya kielektroniki baada ya kuthibitisha utambulisho wao.
We have developed a digital platform to ensure that all travelers to Kenya are identified in advance on an electronic platform.
Tangazo hilo lilitarajiwa tangu rais alipolizungumzia wakati wa kongamano la hali ya hewa barani Afrika ambalo lilifanyika hapa jijini Nairobi Septemba 4 mwaka huu, lakini kwa Waafrika pekee. Kulingana na Rais Ruto, Kenya inaunga mkono kikamilifu uundwaji wa eneo huru la biashara katika bara la Afrika ambalo linalenga kuyapa makampuni na wajasiriamali wa Afrika fursa ya kupata soko la kimataifa.
The scientific history account of early humanity is told by various archaeological sites in our country.
Lakini kwa mujibu wa mtaalamu wa masuala ya uhusiano wa kimataifa na wakili Henry Mahakara, uamuzi huu unaweza kuja na athari zake iwapo sera za utekelezaji wake hazitatekelezwa kikamilifu.
On the one hand, visa-free travel into Kenya poses a great danger relating to corruption of processes, infiltration of organized crime, not the very least terrorism and allied activities, money laundering by international syndicates, and a lot of tax evasion.
Kenya sasa ni taifa la pili barani Afrika kufungua mipaka yake hivi majuzi baada ya Waafrika wote kuruhusiwa kuingia Rwanda bila visa kuanzia Novemba mwaka huu. Kenya tayari imeondoa visa kwa nchi kadhaa zikiwemo Afrika ya Kusini, Djibouti, Komoro na Jamhuri ya Kongo. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.